Nayo tume ya kutetea haki za binadamu sasa inapendekeza kufutiliwa mbali kwa hazina ya Hustler Fund. Katika ripoti yake, tume hiyo imesema hazina hii imekosa kuwawezesha Wakenya walio chini kiuchumi kama ilivyokusudiwa na hata mikopo yake mingi kukosa kulipwa. Ben Kirui anatuarifu zaidi.
Baada ya miaka miwili ya utafiti, tume ya KHRC imezindua rasmi ripoti ikitaka kusitishwa kwa hazina ya Hustler mara moja. Ripoti hiyo ikishutumu mpango huo kwa kushindwa kuwasaidia Wakenya wa kipato cha chini licha ya kupewa kipaumbele na pesa za umma kutumika.
I know many of us were concerned when, was it last month or the month before, when the cooperatives CS said that there were a number of people who are defaulted, they can't be found, but yet they were still requesting for more resources.
I now officially launch the Hustler Fund for the Republic of Kenya.
Hazina ya Hustler ilizinduliwa kwa mbwembwe za aina yake Novemba mwaka wa 2022 ikiwa ni mojawapo ya ajenda kuu za serikali ya Rais William Ruto. Mpango huo ulitangazwa kama suluhu ya mikopo nafuu, lakini miaka miwili baadaye hazina imekuwa mzigo kwa mlipa ushuru.
It's a flawed system. It's a flawed fund. Reasons have been outlined why it is flawed and why it is therefore unsustainable.
KHRC ikiripoti asilimia 68 ya waliochukua mikopo hawakulipa, ikikadiria kuwa kwa kila mkopo wa shilingi 500 unaotolewa, shilingi 340 hupotea. Takwimu hizi zimepanda zaidi ya maradufu ikilinganishwa na ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali ya mwaka wa 2023.
If we look at the Hustler Fund as a violation of the Constitution, we shall deal with it effectively. But if we look at it as a poorly designed thing or a poorly managed thing that needs to be managed well, we miss it. And it will continue hard.
Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa changamoto za kulipa mikopo zilianza punde tu baada ya uzinduzi wa mpango huo. Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo inayoongozwa na Waziri Wycliffe Oparanya iliita kikao na wanahabari kuzungumzia ripoti hii, ila hakuna aliyefika na wanahabari wakalazimika kuondoka. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.